Mbappe na kila baya kuna wema ndani yake. Baba yake Kylian Mbappe, mzee Wilfred Mbappe, alihitaji mtoto wake aichezee timu ya taifa Cameroon ilipo asili yao, lakini shirikisho la soka la Cameroon lilihitaji kiasi kikubwa cha fedha ili kumruhusu kijana huyu avae jezi ya timu ya taifa ya Simba wasioshindika. Mzee Mbappe hakuwa na pesa kwa wakati huo, alimchukua kijana wake wakarejea Ufaransa kishingo upande. Mbappe alivunjika moyo. Baba yake aliumia kuona mtoto wake ameshindwa kuitimiza ndoto yake ya kuiwakilisha Cameroon. Miaka ilipita, Kylian Mbappe akawa mmoja wa nyota wakubwa zaidi duniani katika kabumbu. Akaitwa kwenye kikosi cha timu ya taifa ya Ufaransa bila ya kutoa hata shilingi 10. Wafaransa wanampenda Kylian, wanamwamini, wakampa kitambaa cha unahodha na ameongoza kutoa kombe la dunia mwaka 2018 pale nchini Urusi na akawapeleka tena fainali mwaka 2022 na hivi sasa amekuwa staa mkubwa wa taifa hilo. Ameshinda mataji mengi akiwa na Ufaransa na leo ni mmoja ya wachezaji wanaong'ara zaidi katika soka duniani. Fikiria kama Mbappe angekubaliwa kuichezea Cameroon, ingekuwaje? Angeshinda kombe la dunia? Angekuwa wapi muda huu? Dunia ingelisema vipi jina lake? Ingelizungumza kama inavyolizungumza hivi sasa? Ni jambo la kufikiri. Mungu na mipango yake. Maisha yana mafumbo mengi. Wakati mwingine jambo linaloonekana kama kukataliwa au kupoteza fursa linaweza kuwa mwanzo wa mafanikio makubwa kuliko ulivyowahi kufikiria. Ndiyo maana usikate tamaa unapofungwa mlango mmoja. Inawezekana huu sio mwisho wa safari yako, bali Mungu anakuelekeza katika mlango mwingine wenye baraka kubwa zaidi. Kila kinachotokea kwenye maisha yako kinaweza kuwa sababu ambayo utaielewa baadaye. Leo viongozi wale waliofanya ubaya wa kumkataa Mbappe Cameroon walifanya wema ndani yake ambao wao hawakufahamu. Usikate tamaa, pigania ndoto zako. Mlango mmoja unapofungwa na mwingine hufunguka. Mimi ni Steve Champion.